Endelea kuchagua kutazama Jambo Tanzania, bado tuko hapa katika Jambo Tanzania mpaka saa 3 kamili. Tunakumbuka siku ya jana ni siku ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, lakini pamoja na ripoti ya TAKUKURU. Sasa yako mengi sana yalijadiliwa katika ripoti ile, kama uliweza kufuatilia, lakini pia hata aliyosema rais, pongezi alizitoa kwa waliofanya vizuri, lakini pia na kuonyesha kukereka sana na ubadhirifu na mambo ambayo yalionekana katika ripoti hiyo ambayo hayakuwa sahihi, hasa katika matumizi ya fedha za umma. Sasa kutokana na umuhimu wa kazi hiyo iliyofanyika jana, tumeona ni vema sasa leo tuweze kujadili japo kidogo kuhusu ripoti ile, na tumemwalika mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali mstaafu Ludovick Utouh ambaye tutapitia ile ripoti kwa dakika kama 20 hivi. Kwa hiyo usiondoke, salia hapo hapo tuweze kuijadili ripoti hii. Karibu sana.
Mwenyekiti anaona wakati nzuri,
Haki anaweka mambo sawa.
Unajua hii ripoti imefanya vizuri kumwita hapa mkaguzi mkuu mstaafu kabisa.
Uko tayari baba yetu? Karibu sana.
wanasema sana.
Kuna vitu vinachanganya sana, hati chafu, hati safi.
Karibu sana hapo, taratibu kabisa.
Nadhani leo tutayapata leo. Unajua halmashauri 18 tumesikia hati chafu. Sasa hati chafu ni nini?
Karibu sana.
Karibu katika Jambo Tanzania. Tunakushukuru sana kwa kukubali wito wetu.
Nashukuru.
Tulikuwa tunatamani kweli kuipata hii fursa.
Nashukuru mama. Mimi nashukuru TBC na naomba niwape hongera kwa sababu nilikuwa poka CAG nilikuwa nakuja sana hapa. Na kusema kweli hii mjua hiki chumba ambapo kuna chai and then mambo mazito yanafanyika hapa ni ubunifu mzuri sana.
Tunashukuru sana.
Na naomba mnifikishie my appreciation kwa Dr.
Tunashukuru sana.
Rioba.
Sasa.
Tunashukuru sana.
Yeah, huu ni ubunifu mzuri sana wa kubadilisha mambo. Kwa sababu Watanzania tuna tatizo moja la kufanya kazi kwa mazoea. Na watu tunafanya tulivyokuwa tunafanya miaka 20 hivyo hivyo,
Haibadiliki.
hatufikiri, hatumii akili Mungu alizotupa tubuni vitu vipya vya kuboresha. Unaona? Na ndio sababu naona hata hii mada tutakayozungumza ni uendelezaji wa kufanya mambo kwa mazoea, unfortunately, ambapo inaumiza nchi sana, kama alivyoonyesha jana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Niliona kabisa kwamba kusema kweli alikerwa, unajua chukizwa na hali, na ni sisi wa Tanzania ndio tunafanya haya mambo unajua kwa sababu CAG alichoripoti CAG ni matendo ya watu, ni matendo ya maafisa masuhuli, ni matendo ya watumishi wa umma ambao wamepewa dhamana ya kusaidia kuleta maendeleo ya nchi, lakini kwa ubinafsi ambao umekithiri. Unaona? Hatufanyi, watu hawafanyi vitu kwa maslahi ya nchi, sasa inakuwa wanafanya vitu kwa maslahi yao, na ndio madhara yake hayo.
Mheshimiwa Ludovick, kabla hatujaenda kuijadili kwa undani hiyo ripoti, mwishoni kabisa rais wakati akimaliza kuhutubia akasema sasa mawaziri mjipange kwenda kuzijibu hizo hoja bungeni. Kuna uwezekano wa baadhi ya hoja zikapanguliwa. Nataka nirudi kazi ya CAG inakuwaje? Zinakuja hoja alafu baadaye zinapanguliwa. Kuna ugumu kiasi gani kwenye kazi yake? Na kuna mwanya unatokea pale mpaka hoja yake amesema ni kuna ubadhirifu alafu baadaye je ipanguliwe kwamba sio?
Na inapigwa chini. Yaani watu wamejipanga nini?
Ninakushukuru sana kwa hilo swali. Mimi naomba niseme kwamba kwa mtu unayeelewa utaratibu mzima wa ufanyaji kazi wa ukaguzi, hilo la kwamba waziri anaweza kwenda kupangua, unajua ni kama almost haipo. Kwa sababu gani? Ukaguzi jamani, CAG, hii ofisi ya mdhibiti na mkaguzi ya serikali ameboresha sana ukaguzi hapa nchini.
Ni kukatisha kidogo Mzee Ludovick, kuna changamoto kidogo ya sauti yako.
Okay.
Tupumzike kidogo studio ili tuweze kuirekebisha.
Tuweze kurekebisha sauti ya mzee Ludovick aweze kusikika vizuri. Tafadhali studio. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia katika Jambo Tanzania. Tuko katika mahojiano, nilivyokuambia awali, tuko na Ludovick Utouh ambaye ni mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali mstaafu, tukijadili ripoti ya jana ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali iliyotolewa siku ya jana kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mzee Ludovick, turudi pale pale kwenye lile swali la kwangu, kinachosababisha baadaye hoja za CAG kuja kupanguliwa bungeni ni nini? Kazi ya anayoifanya CAG?
Mimi ndio asante kwa swali zuri kweli, na ni swali ambalo watu wengi ilishatokea tena hata huko nyuma. Kuna wakati fulani Mheshimiwa Dr. Mwakyembe akiwa waziri wa, nafikiri akiwa waziri wa habari, alisema mawaziri tupangue hoja, lakini nakumbuka ilielezwa kwamba sio rahisi kwa waziri kupangua hoja na wala sio kazi ya waziri kupangua hoja, kwa sababu aliyekaguliwa, mkaguliwa mkubwa, ukiwa wizarani, ukiwa kwenye shirika la umma, ukiwa kwenye serikali ya mtaa, ni yule mtendaji mkuu wa ile taasisi ambaye kwa lugha yetu sisi tunasema ni afisa masuhuli. Afisa masuhuli, accounting officer, ndio anayekaguliwa, na afisa masuhuli ndio ana jukumu la kuhakikisha kwamba taasisi anayoisimamia inaendeshwa kwa misingi ya taratibu na sheria, ili kwamba vile vyote ambavyo vinatakiwa vifanywe ili pesa za umma zitumike ipasavyo ni jukumu lake.
Yule ndo amekaguliwa sasa.
Sasa kwa hiyo utakuta kwamba ukweli sio jukumu la mawaziri kupangua hoja.
Lakini labda ndo bosi wake, kwa hiyo taarifa afisa masuala anazipeleka kule.
Nasema sawa. Nafikiri alichomaanisha Mheshimiwa Rais jana, tunajua kwamba mfumo wa utawala wetu wanasiasa ndio wana hiyo overall jukumu la unajua
Sawa sawa.
Kusimamia,
kusimamia, na therefore alichomaanisha Mheshimiwa Rais, kama nilimwelewa mimi vizuri nilipomsikiliza jana, ni kwamba mawaziri kwa wadhifa wao wa usimamizi wakahakikishe kwamba kwanza hoja kama zipo zifanyiwe kazi. Aliposema kwenda kupangua, nafikiri ni kufanyiwa kazi. Na kufanyiwa kazi ni utekelezaji wa mapendekezo ya CAG. Na naomba niwaeleze Watanzania, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, utaratibu wake wa kufanya ukaguzi ni utaratibu shirikishi mno. Unajua kabla CAG hajaenda kumkagua mkaguliwa, anamtaarifu kwamba anakuja kukagulia, anakuja kukagua, ingawaje ni kisheria, lakini bado ana, kwa sababu ya ile nani ya ushirikishwaji, si ndio? Anamtaarifu na anamwambia bwana, nakuja, na kunakuwa na kikao tunakiita kwa Kiingereza tunaitwa ni entry. Yani kunakuwa na kikao cha uanzilishaji wa ule ukaguzi.
sio kinyemela au kuvizia.
No, hiyo ilikuwa ni zamani, ile kwamba unakuja unamkuta auditor anakusubiri mlangoni, ile ilikuwa ni kizamani. Sasa hivi wanafanya tu kama kuna hiyo sasa hivi bado inafanyika kama wanataka kufanya nani, wanataka kuhakikisha usalama wa pesa ile hawakupi notice.
Iliyopo hiyo.
Lakini kama hii ukaguzi wa kawaida anakupa taarifa kwamba tunakuja, na kwenye kikao kunakuwa na kikao kati ya afisa masuhuli na management team yake na timu ya wakaguzi.
Naam.
Wanawaeleza, jamani, tunakuja, tutahitaji kumbukumbu hii, hizi, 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 hizi. Unajua mkaguliwa anaambiwa.
Sawa sawa.
Na sisi kwa mpangilio tuliopanga sisi tutakuwa kwenu hapa labda kwa majuma matatu au mwezi. Unajua Kwa hiyo ni jukumu la mkaguliwa kutoa nani ofisi ya hawa wafanyie kazi. Umenielewa?
No.
Wanapokuja wakaguzi Wanapopitia hizi kumbukumbu ambazo wameziomba, wakikuta jambo lolote ambalo halijakaa sawa, mkaguliwa anaelezwa. Umenielewa? Ushirikishwaji. Mkaguliwa anaelezwa kabisa, bwana, hii kitu, mbona hii payment hii malipo haya mbona hayajakaa sawa?
wazi kabisa
Umenielewa? Ni jukumu sasa la mkaguliwa kumridhisha mkaguzi kwa kutafuta kumbukumbu zozote ambazo zitamridhisha mkaguzi kwamba aha, kumbe nilikuwa sijaona hiki, ama nilikuwa sijaona hiki, ama nilikuwa sijasoma hii taarifa.
CAG mstaafu hiyo ni kwa muda gani pengine?
Mtakapokubaliana.
Kwenye kile kipindi kile, ni kwenye kile kipindi kile ambacho walisema watakuwepo.
Makubaliano.
Mara nyingi kwa sababu unajua mkaguzi wa nje sio mwajiriwa wa mkaguliwa. Hakai pale kuanzia Januari mpaka Disemba. Ni issue ya kwamba mnapanga. Na ukaguzi jamani, labda kwa watu ambao nani hawamuelewi, CAG hawezi akakagua malipo yote. Haiwezekani, kwa sababu itahitaji akae pale mwaka mzima. Kwa hiyo anaenda kwa sample. Anachukua sample ya vitu ambavyo yeye anaamini kwamba hivi impact yake ni kubwa. Unaona eh? Sasa akishamaliza hivyo, kwa hiyo kila kinachofanyika mkaguliwa anajua. Unajua, kwa sababu wanawasiliana na wako ndani ya eneo la mkaguliwa. Akishamaliza mkaguzi anaandika rasimu ya ripoti yake ambayo kwa Kiingereza tunaita management letter. Kwenye hii rasimu anaweka vile vitu ambavyo mkaguliwa hakumridhisha. Umenielewa? Na akishaandika hii anampa mkaguliwa. Umenielewa eh? Alafu anakuambia bwana, tunaomba tuwe na kikao cha kuagana, exit. Unajua, kwenye kile kikao cha exit mkaguliwa anaambiwa madhaifu yake yote moja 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 moja. Umenielewa? Sasa kwa utaratibu huo waziri atapanguaje hoja?
Lakini CAG mstaafu, labda nataka kutupa uzoefu wako. Haijawahi kutokea taasisi A ama halmashauri A ikakutwa na hati chafu baadaye ukaleta uthibitisho, haijawahi kutokea?
Haijatokea. Haijatokea. Believe me, haijatokea.
Hata kipindi chako?
Hata kipindi changu. Mimi nilikaa miaka 8, hati niliyotoa ilijikita. Kwa sababu gani? Kutoa hati, ndugu zanguni, CAG hatoi tu hati kwa kubahatisha. No, hati inatolewa kwa ushahidi. Umeelewa? Na kama nilivyokuambia, CAG anawashirikisha anaowakagua kutoka stage ya kwanza mpaka stage ya mwisho, anaposema jamani, kwenye kile kikao cha kuagana. Jamani, A ni hili. Haya, mna cha kusema? B hilo, C hilo. Hamna cha kusema. Anakwenda ile rasimu yake anaenda anaifanya final. Umeelewa? Sasa ukiniambia mtu baadaye aje afanye nani?
Lakini kwa mfano CAG mstaafu, kuna tuchukulie mfano hati chafu inayozungumzwa au ubadhirifu unaozungumzwa kwa mfano kwenye ununuzi, mfano tutolewa ndege ambayo ilizungumzwa hata ile ya tani 54. Kwamba inazungumzwa kwamba ilikuwa mwanzo ni dola kadhaa, lakini baadaye tena ikaonekana zimeongezeka. Sasa hapa inakuwaje kwamba kama alivyosema Anwar hapo kwamba mliona pengine ilikuwa 30 lakini wakajitetea wakasema kwamba kwa sababu ya COVID ya Uviko 19 pengine baadhi ya vifaa vilipanda huko soko la dunia. Sasa hili mnalifanyaje kama Anwar alivyosema kwamba unakwenda wakati mwingine unasema nyewe mmesema kwamba kuna ubadhirifu umetokea, lakini wanapeleka mbele wanasema kwamba hapana, ukweli uko hivi. Sasa baada sasa ya kutokea kwamba kama hivyo rais ameshakabidhiwa tayari ripoti.
Unajua CAG ripoti yake itengeneze mpaka ipeleke kwa rais. Ukweli ni kwamba amejihakikishia kwamba alichoripoti kiko sahihi. Yeah. Na sasa tusitafute njia. Kwa sababu gani? Tusitafute njia kama hiyo, huo mfano uliotoa mathalan. Kuna kubadilika kwa bei kwenye manunuzi, si ndio? Lakini bei inapobadilika, sheria ina taratibu zake. Taratibu zilifuatwa? That's the question. Umeelewa? Kwa hiyo CAG haulizi tu kwamba kuna ni wizi. Inawezekana kabisa kilichofanyika ni sahihi, lakini utaratibu haukufuatwa. Hii inakuwa ni audit query. Umenielewa? Inakuwa ni audit query.
Kwa hiyo hapo ndipo waziri inabidi aende akaeleze kwamba utaratibu ulikuwa hivi ama haukuwa vile.
Yeah.
Mimi sijui labda mwenyekiti kama nataka kuuliza swali, nataka kuuliza swali mwenyekiti. Sijui nikakuingilia kama
Mimi maswali ni mengi, wewe uliza kwa sababu
mimi kwa sababu Doto, tumekuwa tukisikia halmashauri hizi hati chafu, hati chafu.
Tanzania.
Kipindi chako sijui kuna halmashauri ilikuwa sijui Sengerema, sijui Kibyali. Kuna halmashauri gani hizi zimekuwa zikijirudia, taasisi zikijirudia. Mipaka ya CAG inaishia wapi katika kufuatilia anapotaja sasa taasisi ya Musa Twangilo ni chafu na Janet? Mipaka yake inaishia wapi anaposema hivyo katika mapendekezo yake? Yaani nataka nifahamu, nadhani umenielewa swali langu, nataka kuliweka vizuri.
Nafikiri nimekuelewa. Naomba niseme hivi. CAG ukienda kwenye katiba ibara ya 143 na 144 na kwenye sheria ya ukaguzi wa 2008 inampa CAG mamlaka, jukumu na mamlaka ya kukagua pesa zote za umma, mapato na matumizi. Na also ukienda kwenye kifungu cha 12 cha sheria ya ukaguzi wa umma kinampa CAG mamlaka ya kuishauri. Unajua CAG ni mshauri ya kuishauri serikali kupitia bunge. Manake CAG yeye anachofanya ni kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Na ndio sababu ripoti yake umemsikia jana Mheshimiwa Rais anasema kwamba nitaipeleka hii ripoti haraka sana bungeni. Kule kwa Wawakilishi wa wananchi.
wawakilishi wa wananchi.
Sawa sawa.
Sasa CAG, kuja kwa swali lako, yeye sio mtendaji, na kusema kweli hapaswi kuingia kwa mkaguliwa atende, isipokuwa utendaji wa CAG ni kwa wakaguliwa wale kutekeleza yale mapendekezo yake. CAG sasa, kama ukipata hati chafu, si ndio? CAG atakuambia umepata hati chafu na atakueleza kwa nini umepata hati chafu, na katika ndani yake atakueleza, atakushauri ufanye nini. Umeelewa? Ufanye nini katika kuweka sawa, ili kwamba anapokuja mwaka unaofuata kama umefuata ushauri wake, si ndio? Ile hati iboreke, iwe ni hati nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni.
fanya vizuri,
Kwa hiyo umeniambia mpaka wake.
Umeishia wapi?
Mpaka wake ni ukaguzi. Na anatakiwa kisheria na kikatiba, anayemkagua ampe ushauri wa kuboresha utendaji wake, kwa sababu madhumuni ya CAG ni kuhakikishia Watanzania tu kwamba pesa zao ziko salama na zimetumika salama na kwa taratibu na sheria za nchi.
ziko salama,
Mimi niunganishe hapo.
Naona ametoa ushauri wa ile pre-bargaining iundwe tume Je, tunaweza tukatoa ushauri Janet ajitathmini?
upya.
Mbona usitumie jina langu kama mfano?
Musa ajitathmini baada ya kuonekana na hati chafu.
Chafu.
Kuongezea hapo hapo CAG mstaafu. Sasa kwa mfano mzigo tuliosikia huwa kwenye plea bargain ulienda huko. Huo plea bargain unavyozungumza kama unavyozungumza kama ulisema awali hapo.
Tume iundwe.
Kwamba utaitathmini wakati mzigo wetu ushahama au haupo au hele shaliwa. Sasa wakati unajitathmini maana unajipanga upya. Kwenye hili umesema kwamba nyie kazi ya CAG ni kushauri. Lakini kuonyesha kwamba fedha ya umma iko salama. Sasa kwa hawa ambao tayari.
Naomba nikwambie kitu. Naomba nikwambie kitu. Plea bargain. Hii plea bargain, si ndio? Ni kitu ilifanyika, si ndio? Na ikafanyika, baada ya kufanyika imeonekana kwamba haikuwa ya manufaa kwa nchi. Si ndio? Sasa CAG alichofanya ni sahihi, iundwe tume ya kuangalia hii kitu yote hii, sio kwa kilichofanyika, kwamba tufanyeje mbele ya maisha, kwa sababu
Lakini kurudi hairudi.
Yameshauri
tume, sasa tume itaangalia, tume ndio itakayoamua na ndio itakayoshauri serikali.
Ndio itaamua kwamba
Umenielewa? Kwamba je, ile kwanza ile bargain ilipofanyika ilikuwa sahihi, ilikuwa kisheria? Umenielewa? Na yote kwa sababu ili tume hiyo itakayoundwa iweze kufanya kazi yake vizuri, jamani, ni lazima iende kwa hii yaliyofanyika huku nyuma. Umenielewa? Alafu ndio waje na mapendekezo ya nini kifanyike.
CAG, tuelezee kwanza umma hiyo plea bargain, maana mtu anaweza akasikia plea bargain hata asielewe. Hapo kwanza kuna watu tunakuwa tunawaacha. Ina maana gani?
Huo msamiati huo.
Mimi sio mwanasheria. Kama niseme hivi. Kwa uelewa wangu mimi kama Uto. Na kama mtakumbuka, na Watanzania kama watakumbuka, kwenye serikali ya awamu ya 5, kulikuwa na Watanzania wengi tu ambao waliwekwa ndani kwenye kwa ile sheria ya makosa ya uhujumu uchumi ambayo yalikuwa hayaruhusu mtu kupata dhamana. Kupata dhamana. Si ndio? Baada ya hivyo nafikiri ikafika mahali serikali hiyo hiyo ya awamu ya 5 ikaona kwa nini hawa watu tusitengeneze sheria ikaruhusu hawa watu tuongee nao. Wakikubali makosa yao, wakikubali makosa yao. Sasa sielewi kama walikubali kweli kwa dhati kutoka moyoni ama ilikuwa ni ile mtu unakubali ili utoke kule ndani. Hiyo sijui. Kwa uoga sijui. Lakini naeleza hiyo ya Maana yake.
maana yake.
Ili kwamba sasa mkishakubali kwamba bwana serikali sasa bwana wewe sisi tunasema wewe umetuibia bilioni 2. Ndio? Kusema ndio mheshimiwa. Kwa hiyo utalipaje? Hii ndio plea bargain. Na uko tayari kulipa how much? Kwa hiyo kama kila ambacho unasema how much, ile installment ya kwanza, kama hiyo timu ya nani wakiona kwamba inakidhi, si ndio? Wanaichukua ile pesa, alafu sasa wewe ile inakupa sasa ndio inakupa njia ya kutoka kule mahabusu. Kwa sababu kosa la uhujumu uchumi halina
dhamana.
Hiyo ndio ilikuwa plea bargain. Kwa hiyo kwa utaratibu ule tunaamini na tulikuwa tunasoma kwenye magazeti, oh sijui Habinga Singh sijui amelipa ngapi milioni 200, sijui nani amelipa ngapi. Kwa hiyo zilikusanywa hela nyingi. Zilikusanywa hela nyingi, lakini ukiniuliza mimi kama Mtanzania sijui kama ile pesa iliyokusanywa iliingia kwenye mfuko mkuu wa serikali ama iliingia wapi, sijui.
Ndio ambayo ripoti pia ndio imeshauri.
Sijui. Sasa hii tume itakayoundwa kama serikali wataona ushauri wa CAG ni wa manufaa, si ndio? Ndio hayo mambo yote watayachimbua waje nayo. Ni kitu gani kilifanyika, kilifanyikaje, ni hela ngapi zilikusanywa, kama kuna kumbukumbu zilikusanywa, zilienda wapi, na je hivi hivi, alafu waje na ushauri kwa serikali.
Sasa CAG mstaafu, mimi naomba unijibu hilo swali. Ulienda kunijibu afu likaja la plea bargain. Hii kwa hii ripoti ya CAG imetoa ushauri wa tume.
imekuja
Je, inaweza ikatoa pia ushauri kwa serikali na namba moja nasema tunamzungumzia rais sasa anapokabidhi ripoti kwamba hii taasisi hii haituridhishi, yani haiwatendei haki wa Tanzania, inabidi ichukuliwe hatua. Inaweza ikatoa ushauri
namna hiyo. Mfano ni mashirika ya umma yamekuwa yakilalamikiwa
mara kwa mara
kwamba hayana faida.
Mimi naomba kwenye mashirika ya umma, naomba niseme kitu kimoja. Tunajua again kwenye serikali ya awamu ya 5, si ndio? Nakumbuka mashirika tulikuwa tunasoma kwenye media na nyinyi mnatangaza. Oh, CTBC yatoa gawio la ngapi? Hii yatoa, unakumbuka ile?
Tunakumbuka sana.
Kila mahali, kila siku tunasikia ile. Lakini mimi nasema mimi kama mhasibu naomba niseme kwamba kilichogawiwa haikuwa gawio. Kwa hiyo gawio jamani, gawio ni kitu ambacho kinalipwa baada ya kutoa matumizi yote ya taasisi, kutoa kodi zote, kila kitu. Inakuwa gawio linatokana na faida. Naomba niwaambieni ukweli kwamba gawio mliosema ilikuwa gawio nyingi haikuendana na faida ya taasisi. Ilikuwa ni kwamba sasa, ilikuwa ni kwamba unajua Tanzania bahati mbaya sana tuna si ni hulka kwamba kufuata mkumbo. Ametoa fulani na mimi natoa, na mimi natoa.
Hata kwa kukopa.
Hata kwa kukopa. Believe me. Na kwenye ile ili kuna mashirika ambayo nakwambia ile pesa waliopeleka serikalini ilikuwa ni mkasheshe walivyoipata kutoa serikalini. Na ilibidi wanafanya hivyo sasa kufurahisha Kufurahisha uongozi wa juu. Unajua eh? Unajua Watanzania tumekuja na hii tabia ya kujikomba sana. Tunajikomba sana unfortunately. Tunajipendekeza, tunajikomba, ambayo sio nzuri kwa sababu sisi Watanzania ni watiifu. Unajua eh? Unakuwa mtiifu. Kama wewe ni mtiifu, huna lazima ya kujikomba. Unajua? Kuwa mtiifu, una uadilifu, unajikomba, unajikomba ili iweje? Kwa hiyo tunafanya vitu vya kupendezesha watu. Unajua?
Sio halisia.
Sio halisia.
Sasa ripoti inaweza kutoa ushauri kwamba huyu mtendaji mkuu wa hili shirika ama taasisi hii ama hii halmashauri haturidhishi na anatakiwa achukuliwe hatua.
Au zifutwe.
CAG anafika huko?
Yeah, katika mapendekezo ya CAG, kama mlimsikiliza mama jana. Mama nilimsikiliza juu na kwa kweli haya tunaongea hapa nafikiri itabidi nikaisikilize tena ile nani ya jana ili iingie kichwani zaidi. Lakini kama ulimsikiliza Mheshimiwa Rais jana vizuri, alilalamika also juu ya sheria na adhabu. Umeelewa eh? Sheria na adhabu. Na mimi na taasisi yangu ya Wajibu tumekuwa tumesema kwamba kusema kweli sheria zetu na adhabu za hasa hasa kwenye wizi wa fedha za umma zinabidi zifanyiwe kazi upya. Tawaeleza kitu kimoja. Sheria zetu sisi tumechukua kwa Waingereza. Waingereza ukiangalia sheria yetu ya Public Finance Act ilikuwa na nani, World Bank na IMF walichangia, na bado tukaenda kwa ile nani ya Waingereza. Waingereza walikuwa hivyo. Waingereza nao wakachapwa chapwa sana baada ya sisi kupata uhuru. Waingereza wamekuja wamelazimika kuja na sheria inaitwa Financial Crime Act. Unajua eh? Ni sheria, unajua eh? Ambayo inadili na mambo ya ufisadi moja kwa moja, ufisadi wa pesa za umma. Ukiangalia iko Uingereza, Kenya wanayo, South Africa wanayo. Na hizi ni sheria zimekuja, hazikuwepo zamani. Kwa sababu wakati ule zamani watu walikuwa ni waadilifu. So kweli, na uchapaji ulikuwa kama ulikuwepo ulikuwa ni mdogo sana. Sasa nchi zinajikuta zinaingia kwenye uchapaji wa kutisha. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba je, sheria tulizokuwa nazo tangu miaka hiyo leo zinatusaidia ile kwenda kufanya mambo kwa mazoea. Ndipo tumesema hapo mwanzo.
Mazoea.
Nadhani tuishie hapo, tuondoke na neno la Ludovic kwamba sheria inabidi iangaliwe tena.
Absolutely.
Mwenyekiti, mwenyekiti sawa, lakini pia kuna kingine ni mzee ameshahudumu huko.
Tuondoke na hilo, tutafunga na hilo.
Kuna vijana ambao sasa hivi wako chuo kikuu, wengine wako vyuo vikuu, wako elimu za juu, wanakuja kuwa wahasibu, wanakuja kuwa shirika la taasisi. Pengine nini wito wako kwa uchache tu watu hawa? Umesema ni Watanzania wenzetu.
Mimi naomba niungane mkono na Mheshimiwa Rais jana. Kama tumsikiliza Mheshimiwa Rais jana, nafikiri taifa lilimsikiliza.
Naam.
Alizungumzia about huu uzalendo na upunguaji wa uadilifu moja kwa moja.
Na akawataja majitu.
Yes, majitu.
Majitu.
Mnakula, mtakwenda nazo wapi? Zitawafikisha wapi? Kwa uchungu, si ndio? Mimi niomba niseme kwamba kwa generation hii yetu, yenu vijana, sisi tuna exit, si ndio? Nchi ni ya kwenu. Lakini naomba niwaambie ni kitu kimoja. Uadilifu unapokosekana nchini, uzalendo unapokosekana nchini, ubinafsi unaposhamiri, ukweli hii nchi tunaiua. Tunaiua kwa sababu gani? Mwekezaji yeyote anaambiwa unaenda kuwekeza Tanzania, kule kila mtu ni mwizi. Nakwambia hata kama tungekuwa na vitu gani vizuri, watu watasepa, watasepa. Naombeni sana turidhike na tunacholipwa. Kama hakitoshi tupige kelele, mishahara iongezwe.
Sawa sawa.
Lakini tusichukue shortcut za kuiba, kwa sababu kuiba, kwanza ukweli, tunaidamage serikali, tunaipunguzia uwezo wa serikali kuletea wananchi wake maendeleo, na vile vile kwa sababu tusifikiri kwamba tunachofanya hapa hakiendi nje, kinatoka nje.
Mtu akitoka hapa kwa sababu amefunga biashara yake kwa sababu vijana wamemzidi maarifa na kumwibia. Unajua ni ajabu. Si mnasoma kwenye magazeti? Hii reli ya kisasa. Kila siku Kila siku wizi.
SGR.
Kila siku wizi. Ni sisi wa Tanzania tunajibia wenyewe, manake hii SGR sio ya rais. SGR sio ya serikali. SGR ni ya Watanzania. Tunajibia sio wenyewe literally. Iba simenti, iba mafuta, iba ni. Na tunaiba na tunaona kama ni ufahari. Kwa hiyo Watanzania kusema kweli kwenye hilo naomba niwashukuru sana kwanza TBC kwa kunipa fursa ya kulizungumza hili, na nitaomba ripoti ya CAG itakapokuwa ya hadhara baada ya kutoka bungeni mnikaribishe tena tuje tuongee zaidi, kwa sababu sasa hivi ripoti ile bado ni confidential, haijawa Haijawa wazi.
wazi.